Naitwa Rose Mahemba, mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Njombe, ambaye pia nimetetea kiti changu baada ya kukitumikia chama kwa miaka 5 iliyopita. Na kikubwa ambacho naweza kusema juu ya miaka 5 iliyopita ni kwamba kwanza tulikuwa tunafanya siasa katika mazingira magumu sana. Mimi nimepokea nafasi wakati ndo ule utawala ambao ulikuwa umezuia shughuli zozote za kisiasa kuendelea kufanyika katika maeneo yetu, hususan mikutano ya hadhara, vikao vya ndani, makongamano. Kulikuwa na changamoto kubwa sana. Kwa pamoja na kwamba tulikuwa tunafanya kazi katika mazingira magumu, lakini bado tulifanikiwa kama chama kuibua changamoto mbalimbali kwenye jamii. Ninyi wenyewe mmekuwa ni mashahidi, huko chini wananchi wanapata shida sana. Wanaonewa na hawafahamu haki zao. Kwa hiyo kikubwa ambacho tulikuwa tunajaribu kufanya ni kutoa elimu ya uraia ili watu wafahamu ni nini wajibu wao kwa maana ya wananchi, lakini pia tulikuwa tunaikumbusha mara nyingi serikali itambue wajibu wake kwa wananchi. Lakini pia hatukuacha kufanya shughuli za chama. Miaka hiyo 5 iliyopita tulikuwa na zoezi kubwa kabisa la kuhuisha daftari la kudumu la wanachama wa Chadema kwa maana ya kutoka kwenye mfumo wa kianalogia kuhama kwenda kwenye mfumo wa kidigitali. Kwa tumeifanya hiyo kazi kwa miaka yote 5 na bahati nzuri tukawa tumekamilisha hili zoezi kwa zaidi ya asilimia 60 kwenye majimbo yetu yote ya mkoa wa Njombe, ambapo ilitupa nafasi ama ilikuwa imetupa kwa hiyo tulipokuwa tumekamilisha zoezi la usajili na hatimaye tukakidhi vigezo vya kikatiba vya kufanya uchaguzi wa mkoa na hatimaye tumefanya uchaguzi. Kwa kikubwa kabisa hayo ndio mambo ambayo tuliweza kushughulika nayo kwa miaka 5 iliyopita. Lakini miaka 5 ijayo kuna kazi kubwa bado inaendelea. Kwanza zoezi lenyewe la usajili wa chama kidigitali bado linatakiwa kuendelea kwenye maeneo ambayo tulikuwa hatujayafikia ama tuliifikia kwa uhafifu. Lakini pia tuna kibarua kikubwa cha tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, pamoja na kwamba tunasubiri kamati kuu ikae na tufahamu kwamba tutashiriki ama hatutashiriki. Lakini wakati tukiendelea kusubiri maamuzi ya chama, sisi tunaendelea kufanya maandalizi kwa maana ya kuhakikisha kila kata, kila kijiji, kila kitongoji tumepata wagombea wa kugombea wenyekiti pamoja na ujumbe kwenye serikali za mitaa. Lakini pia tunafanya maandalizi kwa ajili ya uchaguzi mkuu kwa maana ya mwaka 2025 ambapo tutakwenda kuchagua madiwani, wabunge pamoja na rais. Kwa hiyo ndo kazi kubwa kabisa ambayo tunayo, lakini bado hatutaacha kuendelea kuibua changamoto mbalimbali. Imekuwa ni bahati kubwa sana kwetu sasa hivi ukienda huko vijiji mbalimbali, kama kuna tatizo lolote limetokea, wananchi wamekuwa wakisema watafuteni Chadema, watafuteni Chadema. Kwa angalau tumekuwa ni sauti ya wale wasioweza kusema. Kwenye hiyo tumefanikiwa sana. Hii nilipatikana baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama wakati huo kuunga mkono juhudi, lakini pia hata mtangulizi wake naye aliunga mkono juhudi. Kwa hiyo ilifika hatua wazee walilazimika kukaa wajue kwamba ni nani anaweza kutuvusha salama katika hiki kipindi ambacho watu wengi walikuwa wanaendeshwa na matamanio, lakini pia walikuwa na hofu ya utawala wenyewe. Kwa hiyo ile kuhofia na tamaa mbalimbali ziliwapelekea wazee wetu waone kama mimi ninaweza nikafaa, na kiukweli sikuwaangusha. Nilisimama kwa niaba yao, nilisimama kwa niaba ya wananchi, na ndio maana unaona ndo mwenyekiti pekee nimefanikiwa kumaliza miaka 5, na hata hii inayokuja na waahidi wananchi kwamba nipo kwa ajili yao na nipo kwa ajili ya kutumikia wananchi wote bila kujali ni wanachadema, bila kujali ni wana CCM, bila kujali hawana chama. Sisi kama chama mbadala tupo kwa ajili ya kuonyesha dira ya nini kifanyike, lakini sisi ni mbadala wa serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo tutaendelea kuwepo mpaka hapo wananchi watakapotambua kwamba walioko madarakani wanapaswa wapumzike, alafu Chadema ipokee kijiti. Kazi kubwa ambalo tulikuwa tunalifanya na kama nilivyokuambia awali kwamba kwanza ni kutambua wanachama wenu. Lazima mfahamu jeshi mlilonalo ni kubwa kiasi gani.
Na awali ilikuwa hawatambuliwi na mfumo wowote, watu walikuwa wanapewa tu kadi, yaani aliyemkabidhi kama asipopeleka taarifa ofisini ile taarifa inafia kwake. Lakini sasa angalau tumefanikiwa kwa kiwango fulani kuweza kuwatambua wanachama wetu kwenye kila eneo. Hiyo peke yake tulikuwa tunataka kufahamu kama tunaweza tukapata wagombea katika maeneo haya. Kwa hiyo imetusaidia sana, na hata maeneo ambayo yalikuwa bado zoezi halijafika kikamilifu, tutahakikisha limefika kikamilifu ili kila kijiji, kila kitongoji kwanza tuwatambue wanachadema waliopo, lakini mbili tutambue watu wenye ushawishi ambao wakienda kugombea kwenye serikali za mitaa wakashindana na vyama vingine, Chadema itaibuka kidedea. Kiasi fulani hatuwezi tukasema hali iko kama zamani. Kwa kiasi fulani ile hofu imeondoka, lakini changamoto iliyopo ni changamoto ya kimfumo. Rais anaweza akasema kwa kuzungumza mdomoni, lakini sheria hazijabadilika, katiba haijabadilika. Kwa hiyo ile mifumo ya kiutawala na kiutendaji bado ni ile ile ya zamani. Kwa unaweza ukaona hapa juu kama mambo yamebadilika, lakini ukienda huko chini sasa kwenye vitongoji, kwenye vijiji, unakuta watu bado wanaamshwa saa 7 za usiku, wanapigwa viboko, wanalipishwa michango mingi ambayo haina maelezo. Kuna changamoto nyingi sana huko chini, wanabambikizwa kesi. Kwa hapa juu panaonekana kama kuna unafuu, lakini kwa sababu mifumo haijabadilika, unakuta huku chini mateso kwa wananchi yako pale pale. Watendaji wamekuwa ni miungu watu kwenye vijiji, wamekuwa ni miungu watu kwenye kata zao, lakini wenye viti wa vijiji wamekuwa na pamoja na wenye viti wa vitongoji wamekuwa ni miungu kwenye maeneo yao, sababu hakuna kilichobadilika kwa maana ya kimfumo wa kiutendaji. Imebadilika ile kauli tu hapa juu, wale watu ambao wanajihusisha na siasa hizi active politics, yani siasa za majukwaa, makongamano, huko ndo kunaonekana angalau kuna unafuu, lakini kwa ile umaana halisi wa wananchi kutoka kwenye hicho kifungo, wananchi hawajatoka kwenye hicho kifungo bado. Kuna tabia mbovu sana huku chini zinafanywa na watendaji wa serikali kwa sababu ya mifumo mibovu iliyopo. Kama walivyosema, limebadilishwa jina. Kwa hiyo ni kama wafungwa wako gerezani, alafu wanaambiwa nyie sasa tumewabadilishia jina, tunawaita wafungwa huru. Kwa hakuna kilichobadilika, wamebadili jina ili wajifurahishe wao na labda wafurahishe mataifa mengine huko nje, ionekane kama kuna mambo yamebadilika. Lakini kama rais aliyeko madarakani, kama ni kiongozi wa pia wa chama ambacho kimemweka madarakani, na kama yeye ndo anayeteua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, huwezi ukasema kwamba mambo yamebadilika. Huwezi ukasema mambo yamebadilika wakati huku bado wakurugenzi wataendelea kuwa ma returning officer wa uchaguzi, watendaji kwenye mitaa wataendelea kuwa sehemu ya mifumo ile ya kiuchaguzi, na ambao wanatokana na rais mwenyewe au wanatokana na TAMISEMI. Kwa hiyo lazima TAMISEMI yote iondolewe kwenye uchaguzi ndio tuseme kwamba angalau kuna kaunafuu ka kiuchaguzi. Kwa hiyo mifumo bado haijabadilika. Wamejaribu kubadili jina. Sasa hatuwezi kuanza kujadili mabadiliko ya jina wakati mmeona miswada imepelekwa pale bungeni na maoni mbalimbali yalitolewa kwamba bado kunatakiwa mabadiliko makubwa, lakini hakuna mabadiliko yaliyofanywa ambayo yataenda kuondoa changamoto ama kupunguza changamoto ambazo tunakutana nazo wakati wa chaguzi. Kwa mambo yatabaki kuwa vile vile, wananchi hawatapata fursa ya kuwachagua wawatakao. Wanaweza wakapiga kura na bado kura zao zisiwe na thamani yoyote, kwa sababu pale tayari kuna mtendaji wa kijiji, kuna mtendaji wa kata, kuna mtendaji wa mtaa, kuna mkurugenzi ambao wote hao wanamwakilisha rais. Hakuna mtu ambaye yuko tayari kupoteza kibarua chake kwa kirahisi namna hiyo. Hiyo kamati ya usaili aliyoiweka nani? Mazingira yake ya upatikanaji wa hiyo kamati ya usaili yako fair kiasi gani?
Huko ndo ambako watu walikuwa wanatakiwa kujadili, lakini usijadili tu kwamba labda jopo la majaji litakaa, majaji walioteuliwa na nani, nani kawaweka pale, kwa nini mambo yasiwe wazi? Kwa kuna mambo mengi yamejificha. Hiki kinachokuja ni kiini macho tu, lakini kama uchaguzi ungepaswa kuwa fair na wao kama wangekuwa wanataka uchaguzi uwe fair, nadhani wangesikiliza na wangeyafanyia kazi maoni ya wadau mbalimbali waliokuwa wakiyatoa, asasi mbalimbali za kiraia, taasisi za kidini, lakini pia vyama vya siasa vimetoa mchango mkubwa sana ili tuweze kuwa na taifa la pamoja. Hayo mambo haya kufanyika. Kwa hiyo hiki kinachoendelea mimi naweza kukiita ni bla bla tu, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi.